Wakaazi wa jiji la Kisumu wametoa wito kwa Wizara ya Afya kuhusu huduma za SHA katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga kwamba huduma hizo ziimarishwe. Doreen Magak alipata nafasi ya kuzungumza na wenyeji wa Kisumu. Sasa wacha tupate maoni yao kuhusu huduma hizo. Kwako Jaber.
Waziri wa Afya alikuwa ametembelea hii hospitali. Wacha tusikie maoni yao kuhusu SHA.
Kitambo ungepata ukikuja hospitalini mara system inasumbua, mara OTP inakawia, na kwa sahii unaona kuna mabadiliko. Ukikuja kuna at least hiyo OTP inarudi haraka, at least unapata unahudumiwa haraka, unarudi nyumbani kama umetibiwa na inasaidia.
Wakazi wa jijini Kisumu wametoa wito kwa Wizara ya Afya kurekebisha huduma yao ya SHA.
Kwangu mimi SHA haifanyi kabisa, hata nikilogin kwa system baada ingine niambia invalid credentials. Anza last year kitu mwezi wa 11 hadi sasa hivi. Watengeneze hiyo system hata ndio watukubali sisi kama raia tuweze kupata matibabu kwa urahisi. Labda ninunue tu tembe tu kwenda hapo kwa chemist ninunue dawa kwa duka ile ya painkiller.
Tuseme wagonjwa wakikuja hospitali kuna kitu inaitwa delay. Mgonjwa anataka kusaidiwa lakini kuna delay, kuna process anafaa kufuata na inachukua muda mwingi sana. Hiyo ni tatizo la kwanza nimejua, nimeona. Lazima ulipe ya mwaka kwa mwaka ndio wakuhudumie. So hiyo pia ni tatizo.
SHA premium, annual premium. We had last night 2,000 Kenyans who went through SHA Lipa Pole Pole and have paid. So it's working.
Naam, haya ndio maoni ya wakazi wa Kisumu. Umesikia venye wamesema, wengine walikuwa wanasema SHA haifanyi kazi, kuna matatizo. Wengine wamepongeza, wamesema wamepata huduma, lakini sasa kazi kwa Wizara ya Afya. Mimi ni Doreen Magak, NTV Mashinani, Kisumu.